Napenda nitoe wito kwa uongozi wa mkoa wa Mbeya, uongozi wa wilaya ya Chunya na Wizara ya Madini. Waziri ameeleza hapa kama sio wa kwanza wa pili katika uzalishaji wa dhahabu. Nilipokutana na viongozi wa madini pamoja na viongozi wa mikoa yote ya Tanzania bara, nilitoa maelekezo kwamba wakafungue masoko ya madini. Tangu nimefika hapa sijaliona soko. Geita wamefungua, mkuu wa mkoa wa pale. Na dhahabu haihitaji nyumba kubwa sana. Hata ukiwa na chumba kimoja, hata chumba viwili inatosha kuuza. Sasa nakuagiza mkuu wa mkoa pamoja na wizara hii, kaa tu ili shetani asikupite mbali. Nataka soko la dhahabu hapa Chunya lianze. Hakuna sababu ya soko hilo kutaanzishwa hapa Chunya. Tafuteni jengo lolote, hata kama ni vyumba viwili vya mkuu wa wilaya, hata kama ni vyumba kwenye jengo la halmashauri ya wilaya, hata kama ni rest house ya nani, chukueni hiyo ndiyo lianze soko. Tunajichelewesha sisi wenyewe, na saa nyingine matatizo haya kwa wachimbaji wadogo tunayaleteleza sisi viongozi wa serikali. Wananchi hawa wanachimba dhahabu wanaipata, lakini mpaka leo soko halipo. Tumefuta kodi karibu zaidi ya kodi tatu. Tumefuta kodi ya VAT zaidi ya 18%. Tukafuta kodi nyingine nafikiri ilikuwa inachangiwa kwa 5% withholding tax. Tumebakiza kodi nafikiri mnalipa 6%, 7%. Zingine zote tumefuta. Na tukawahamasisha wananchi wapeleke sasa kwenye masoko. Dhahabu inapopelekwa kwenye masoko ina faida mbili. Kwanza, mwananchi mwenyewe muuza dhahabu hatadhulumiwa. Lakini pili, atapata dhahabu ya ushindani. Lakini tatu, ile kodi kidogo ambayo inatakiwa kulipwa serikalini haitapotea. Sasa mkuu wa mkoa upo, mkuu wa wilaya yupo, mawaziri mpo, wakurugenzi wapo, dhahabu ipo, wachimbaji wapo, soko hamjalianzisha. Maana yake nini? Chunya oye! Sasa ninataka katika mwendo huo huo wa kuhakikisha mambo mnayatimiza ndani ya siku 7 hili soko liwe limeshafunguliwa hapa. Kama mkuu wa mkoa wa Geita amefungua, sioni sababu kwa nini wakuu wa mikoa wengine ambako madini mbalimbali yanazalishwa wamekaa kimya. Wanasubiri nini? Mpaka Malaika Gabrieli aje? Nimeshatoa maelekezo ni kutimiza. Sasa jana mkuu wa mkoa nimekusifia. Hili kwenye soko hili itakuwa ni kijaribu lako kubwa sana kwa shetani. Ninalisema kwa dhati, ninajua wako wakuu wa mikoa wengine wananisikiliza. Hawataki kufanya kazi. Sheria imeshapitishwa na bunge. Sheria ya madini ipo. Kama mkuu wa mkoa wa Geita ameweza, wakuu wa mikoa wengine mnasubiri nini? Chukua hata gari la mkuu wa mkoa liweke mle, liwe ndiyo sehemu ya dhahabu, uzeni humo, leteni polisi mnao. Simamia pale, peleka, au kama ni kwenye benki fanyeni hivyo.
Watu wetu hawataki kuamua. Tunatoa mateso kwa wananchi hawa. Kama taarifa Chunya inaongoza, tunashindwaje kuwa na soko? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakueleza hili sifurahi. Viongozi na waeleza hii ndiyo challenge yenu kubwa. Barabara ipo ya lami, umeme upo, na ninyi mpo, na mishahara mnalipwa. Tena siku hizi mnalipwa tarehe 19. Kabla mwezi haujaisha mmeshalipwa mshahara. Magari mnayo, kamati ya ulinzi na usalama wako hapa, bunduki wanazo mpaka na mabomu. Sasa ndani ya siku 7 mjipange ninyi wenyewe, ili wananchi hawa wachimba dhahabu wapate eneo la kwenda kuuza dhahabu yao. Tunawaleteleza sisi wenyewe kutorosha. Pangekuwa na soko pale, wanunuzi wanakuja, wawe wametoka Ujerumani, wametoka Marekani, watoka Uarabuni, waje hapa. Wananchi hawa watapata bei nzuri. Na hiki kinachopotea potea cha forgery hakitapotea, ndugu zangu. Nilichaguliwa kwa kusema ukweli, nataka niuseme huu ukweli. Na hili agizo si kwa mkuu wa mkoa tu wa Mbeya. Wa Katavi ajiandae hivyo hivyo, wa Rukwa ajiandae hivyo hivyo, wa Singida ajiandae hivyo hivyo, wa Arusha ajiandae hivyo hivyo. Siwezi nikawa na wakuu wa mikoa ambao ninatoa maagizo hawatekelezi. Kwangu hapana. Ukuu wangu wa mikoa ni kufanya kazi, na kazi yenyewe ni ya kuwatumikia wananchi hawa wanyonge. Hawa ndio walinichagua, jua linawachoma, mvua zinanyesha, wakanichagua Magufuli, nenda ukafunge Magufuli hayo. Nitafunga na Magufuli ya wakuu wa mikoa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua unafanya kazi nzuri, lakini kwenye hili nataka ulifanye. Ziache kwanza dhambi zako za kutamani tamani, tamani sasa kujenga kituo. Jenga kituo cha ununuzi wa dhahabu. Ukishamaliza kukijenga, katamani sasa. Alafu ukamalize ukaombe na kutubu. Tamani hii sasa. Tamani kituo cha kuuzia dhahabu. Ukitamani kweli kweli, ukilala tamani, usiku tamani, mchana tamani. Kituo cha kuuzia katu. Chunya oye! Chunya oye!
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.